Another weekend bana, niko hapa kuhakikisha kwamba unaendelea kuenjoy na zile zote kali, lakini shukrani kwa time yako na kuweza kusubscribe bana. Nipo mezani na taarifa ambayo inatokea pale Jangwani bana. Yanga wameamua kuvunja ukimya na wametoa tamko lingine kuhusiana na Dante. Unaambia kwamba uongozi wa Yanga umemtaka beki wa kati Andrew Vincent almaarufu kama Dante kuripoti kambini kuendelea na mazoezi ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Zesco United kutokea pale Zambia. Beki huyo inaelezwa amegomea kujiunga na timu hiyo kutokana na kudai fedha zake za usajili wa msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara ambazo ni shilingi milioni 45 za Kitanzania. Timu hiyo juzi Jumatano ilisafiri kwenda mkoani Mwanza kwa ajili ya kambi ya pamoja huku ikiwa mkoani huko na inatarajiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki kabla ya kuvaana na Zesco United Septemba 14 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ametuambia kwamba kuwa juzi katika kikao cha kamati ya utendaji suala la Dante lilijadiliwa na kufikia mwafaka. Alipo fedha zake haraka mara zitakapopatikana. Mwakalebela alisema kuwa kabla ya kulipwa fedha hizo, Dante anatakiwa aripoti kambini kuanza mazoezi ya pamoja na timu hiyo inayojiandaa na mchezo wake wa kimataifa dhidi ya Zesco United. Aliongeza kuwa Dante sio mchezaji pekee anayeidai Yanga, wachezaji wengi wanadai wakiwemo wengine ambao wameshahama, lakini amewahakikishia kwamba watalipwa fedha zao. Nimeona nikusogezee hiyo, kwani kumekuwa na vuguvugu la hapa na pale, hivyo wamefikia mwafaka kwamba atafutiwe fedha zake na kulipwa haraka iwezekanavyo, lakini anatakiwa aripoti kambini kuendelea na mazoezi na wenzake kujiandaa na mchezo huo ambao utapigwa Septemba 14, ni wiki ijayo tu, katika uwanja wa Taifa dhidi ya Zesco United, klabu bingwa Afrika. Bana, mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Shukrani kwa time yako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi mwisho mwa stori hii. Nitakuletea stori zingine hapo baadaye baadaye kuhusiana na mchongo mzima huu ambao utaleta mwendelezo wa stori hii, lakini pia stori zingine zinazotokea katika vilabu vinginevyo. Bana, pole kwa wote ambao ni wagonjwa, lakini tunaamini kwamba mtakuwa sawa tu soon as possible.